Kikubwa ambacho mimi ni kitu kikubwa ambacho nakipenda kwenye maisha yangu ni kuona kijana anafurahia ujana wake, katika namna ambayo anafurahia ujana wake, anamtukuza Mungu, na kuona kama kuna vitu ambavyo vinamfanya asikue vitoke. Kama naweza kuviondoa kwa kinywa vitoke, lakini kama naweza kuviondoa kwa kumlinki ni mlinki vitoke. Kama naweza kuviondoa kwa kukemea mapepo nikemee yatoke. Ili mwisho wa siku kijana awe sehemu. Kijana akitulia, hata taifa linatulia, hata kanisa linatulia. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza kila wakati, kila wakati. Juzi juzi hapa kwa wale ambao wana namba yangu nafikiri waliona status ni wiki, ni mwezi huu mwanzoni mwanzoni. Tulikuwa na nilianzisha kitu kinaitwa, tulikuwa na tukio linaitwa Youth Dating to Marriage Talk. Na hiyo ilikuja tu kama idea kwa sababu sijui, lakini mara nyingi vijana wangu nao leo wanapohitaji kuoa wananitafuta. Mzee, naomba tuzungumze mimi na mwenza wangu tuongee. Kwa hiyo tunakuwa tunazungumza. Kwa hiyo wakati fulani wakanipigia simu, kuna vijana wawili watatu wanataka kuoa. Sema mzee, natamani uje tuzungumze, na sikuwepo mwenyewe, nilikuwa Dodoma. Nikasema nikirudi basi nitakuja nikutafute tuzungumze. Sema na mwenza wangu japo anatoka Njombe, sema haina shida utamleta tuzungumze. Lakini baadaye akaniambia kuna nani na nani tena anataka kuoa na yeye. Sasa tukawaza kama tukiongea nitaongea na yule, nitaongea na yule, nitaongea na yule. Basi tukutane kama vijana ambao wamekomaa akili. Yaani kijana yote ambaye anajua kuna kuoa na kuolewa, umeshakomaa. Sio tu mpaka hata kama una mchumba. Mtumishi wa Mungu ananiangalia hapa vizuri. Hata kama huna mtumishi. Maana wainjilisti wanafikiri kuna gombo tu. Mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Na mimi nilikuwa natahadharisha vijana kwamba hata akili ikibadilika mbinguni hamna kuoa wala kuolewa, mke wangu utamtambua. Hata kama tumebadilishwa kuwa malaika nitamlinda. Yaani haiwezekani akatumwa sijui naona jamani na Danieli ni malaika mimi naenda na mimi nafuata nyuma. Kama ulishindwa kuoa hapa duniani unaenda kujielewa wenzako kule kwa nini? Kwa hiyo tunamalizana hapa hapa. Yaani kuoa ni hapa hapa, tunamalizana hapa. Vizuri kabisa. Kwa hiyo lile tukio tulifanyia vijana tulitoka, obvious tulitoka tukaenda kula, na miongoni mwa wajumbe alikuwepo Bwana Zefania. Alifika. Aliwakilisha MUST. Tulikuwa vijana wa Adventista na sio Adventista. Tulikuwa na mazungumzo mazuri, mabinti wakafunguka sana na vijana wakafunguka sana. Tukasemana. Alafu mwisho wa siku tukaondoka tukiwa salama. Naona matokeo kwamba vijana tutafika katika namna ambayo ni njema. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ambayo hata na mwenzako umegombana sana, usilie peke yako. Unaweza ukanihusisha. Tukaongea na nabaki ya kwangu. Vijana wale wanajua. Mimi siku moja kijana alikuja nyumbani pale saa 7 za usiku. Simu yangu huwa sizimi hii kwa sababu nahudumia vijana. Mimi nahudumia vijana kanisani na wa nje. Mimi nafanya kazi kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo nina vijana Lundo wa Kyela kama wote, wa Kigoma wamo, wa Shinyanga wamo, wa wapi wamo. Kwa hiyo wanatofautisha kwa mradi. Na ndio nishawaambia kabisa, nikiwapa namba yangu wewe andika kwanza mradi, nitajua unatokea wapi. Yaani nawaambia ukikosa mtu kabisa msaada, hata kama yani msaada kabisa, hata kama ni mume wako anakupiga umekosa msaada, nipigie simu. Kwa sababu kuokoa roho ni jambo bora sana kwenye maisha. Sasa siku moja nikaona simu inaita pu pu saa 7. Ni nani? Namwangalia ni kijana mfahamu. Anaongea mzee, niko getini kwako hapa. Niko getini. Nikamwambia kwa getini analia. Nikamwambia mzee fungua nitakufa. Nikafungua. Nikatoka tukakaa naye pale nje. Kwa sababu napotamani napozungumza kuna ya kwangu mimi na vijana wangu ambao hata mke wangu simwambii nimezungumza naye nini mtu. Jamaa alikuwa na kesi nzito. Kwanza alikuwa na mtu wanahusiana wote wa Sabato. Sabato na venye vishenzi muda mwingine. Allah, vishenzi sana. Vinavuruga mioyo. Yaani usipojiangalia vinavuruga moyo mpaka na bandama. Moyo hautoshi. Hatari sana. Jamaa naye alivurugwa kweli kweli na kibinti kimoja kisabato. Yaani akaenda akakuta yule binti ana mtu, tena mtu wa mataifa. Alafu akuishia hapo akapigwa na jamaa makofi. Na binti anauliza kati yangu mimi na wewe unamchagua nani? Ametulia. Yaani akitulia maana kuchagua sasa. Si unajiongeza haraka. Kwa jamaa alikuja Kweli kweli. Tukaongea sana saa 7 karibia mpaka saa 10 ndio tukalala. Na hiyo ni story moja tu kati ya nyingi ambayo naongea na vijana wengi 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 wengi. Na kuna mwingine aliwahi kufunga safari mpaka Dar. Alikuwa na mchumba wake Dar. Akawa anahisi anamsaliti. Kweli bana, kaenda kamkuta na mtu. Jamaa alikuja amechanganyikiwa, hata kwenye basi analia basi nzima, wenzako wanashuka kuchimba dawa, yeye achimbi dawa, anatafuta sumu. Anatafuta sumu. Kwa hiyo anapofika tu stendi break ya kwanza anakuja nyumbani. Sasa yule ndio niliongea. Ilikuwa karibia saa ngapi? Saa 2. Wamekula chakula ndani. Sisi hatujala. Tumeongea karibia mpaka saa 8. Nikamwambia mtumishi, sasa mengine yametosha. Mwenyewe nimechoka. Kabisa kabisa. Lakini kwangu mimi hiyo ni maisha yangu, yani ni kama ni sacrifice yangu kuona vijana wanastawi. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ni hata wewe kama mnagombana na mtu mnaona mambo hayaendi, wewe nipigie simu. Nina imani tunaweza tukaja tukaongea tukawa na mazungumzo mazuri, uhusiano ukachipuka. Tunachotaka ni kuona mahusiano yanachipuka, yanakuwa bora, tunafika kwenye mahusiano ya kweli ya ndoa ya mke na mume. Hata kama amekufa tutayafufua. Yeah, kwa sababu mimi naambia vijana, mimi ukija kwangu unalia eti umeachwa, na kwa nini wewe uachwe? Kwa nini yeye yule aliyeenda, kwa nini asingeachwa yeye ukachaguliwa wewe? Mapenzi ni yanahitaji watu wenye nguvu. Ufalme tu wenyewe unasema wenye nguvu wanauteka. Je, mapenzi? Yeah. Yaani yeye mdada tu anakuambia amekwambia tu na mtu wangu na unaondoka, mshenzi sana. Kwa hiyo unataka mkute yuko peke yake. Utampata wapi? Si uchonge wa kwako. Siku hizi tunanyang'anya, ukiona jamaa anazubazubaa unapita naye shwa. Ndio hivyo. Utampata wapi peke yako? Alafu wewe tu unakuta kwanza umemkuta. Ndio nimeanza hivi jamani. Ndio nimeanza. Yaani wewe unataka ukute yuko peke yake wa nini? Wanawake hao wanaangaliwa na wengi. Yaani kwamba afumbe tu macho akuangalie tu wewe John. Alafu John wenyewe wa neno na lesoni yako ya bobea tu. Kuna watu wanaongea jina, akimpangilia mtoto anakubalika. Wewe ukienda mtusimame tuombe. Wewe unafikiri maombi tu yanatosha? Maombi peke yake hayatoshi mtumishi. Hayatoshi. Kwa hiyo inabidi ugangamale. Yaani inabidi ugangamale. Unaachwa unaenda, unaachwa unaenda mpaka ubebe. Mimi mwenyewe nimeoa mke ni mzuri yule mwanamke. Si ndio mzee?
Kabisa.
Kabisa kabisa wakujivuna.
Nakutia moyo.
Vijana wao wananiambia, vijana mzee wetu ni role model. Wanajua nilivyo safi wanajua. Kwa hiyo mimi ningekuwa mwepesi mwepesi wa kulia, singepoteza kitu cha maana. Sasa unaacha tu siku moja naona acha. Nasema mtumishi eti niombeni msahau, acha upumbavu. Msahau nini bwana? Kwa nini msahau? Kwa nini msahau? Haiwezekani. Kwa hiyo mapenzi yanatengenezwa. Yaani mapenzi yanatengenezwa, lazima ushawishi utengenezwe, uchaguliwe wewe. Kama kuna mtu ameachika siwe wewe. Aachikwe mtu kwa ajili yako wewe ubaki, si ndio bwana wangu? Kwa hiyo nilitaka nisisitize hilo kwamba mimi sacrifice yangu ni kuona vijana wanafanikiwa hasa kwenye mahusiano. Kwa sababu unaweza kuwa mchungaji mzuri lakini ukichanganya mahusiano unavurugika. Yaani hata Biblia unasahau Mathayo iko wapi, unatafuta yaani Mathayo unatafuta mwanzo. Ukivuruga kwenye mapenzi ni injinia mzuri msanifu majengo, yaani baada ya gorofa unaweza ukachora msonge. Umevurugwa kabisa kabisa. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kuweka sawa na usitaki kuipuuzia ni mahusiano yanayopelekea watu kwenda kwenye ndoa. Na kunakuwa na raha unapoolewa na mtu ambaye unampenda. Yaani usiolewe tu kwa sababu yupo. Kwa nini uchague tu yupo? Kwa nini uchague yupo? Chagua unayempenda, koma naye. Alafu siku moja amepiga tumbo limeenda, sema umeona ulikuwa unanisumbua. Sasa hivi umetulia. Ndio la. Yaani wewe upate sadaka lao, umekosa wote, sema nipitiage huyu huyu. Kwa nini? Haiwezekani. Kwa sababu mapenzi, mtu anayenufaika na mapenzi Huwa nauliza vijana, wewe unataka nini? Eti nitafute tu anayempenda. Ukipenda hujapenda. Yaani wewe ukipendwa hujapenda. Upendo unageuka kuwa kero. Ila chagua unayempenda, kwa sababu mnufaika wa upendo ni anayependa. Yaani wewe ndio unanufaika kwa kupenda, sio kwa kupendwa. Kwa hiyo lazima uwe thabiti kwenye mahusiano, uwe imara. Unampenda, komaa naye. Akikuacha lia, kwani inagharimu nini kulia? Kulia mbele yake mtu unayempenda inagharimu nini? Inagharimu nini? Haigharimu kitu. Kama kulia inafaa atabaki. Lia kabisa mpaka kamasi azione. Asiende. Ndio hivyo. Mwisho wa siku upate ambacho unakipenda. Kwa sababu unaweza ukasema mimi ni engineer bwana. Wanawake wako wengi, wanawake wako wengi, lakini mpenda ni huyu. Ni mmoja. Wako wengi. Yaani ambao unajisikia lako wanaye. Ni huyu. Ni mmoja. Ndio maana unaweza ukaoa, ukaolewa, ukamwacha yeye ukatafuta mwingine. Unaanza kukimbia kimbia kwenye ndoa kwa sababu gani? Ulikuwa mzembe. Ndio naanza hivyo jamani. Sasa kwenye ile youth talk tulizungumza, tuliona kwa nini vijana hawaoi. Vijana wakatoa wakaweka mambo mengi mengi sana ya kuogopa kuoa, uchumi, usaliti. Lakini mimi niliwaambia tu kwamba dunia haitabadilika, usaliti utakuwepo, maisha magumu yataendelea kuwepo. Lakini kama zilivyokuwa siku za Nuhu, watu wataoa na kufanyaje? Na kuolewa. Yaani hiyo haijalishi uchumi wako unang'ang'ania kiasi gani, kuoa utaoa. Sijui usaliti utaendelea kuwepo. Yesu mwenyewe amesalitiwa, wewe ni nani unakula viazi? Uje ulie tu kusalitiwa. Kusalitiwa hakutaisha. Na huwezi ukasema unashindwa kuoa kwa sababu umesalitiwa, ndio kukomaa katika maisha. Sasa wakati fulani nilikuwa nazungumza na vijana hasa hasa wanachuo. Mtu anaweza kuwa hapa anasoma, kuna binti nilikuwa na namtaja kwa sababu ameniambia miaka yake. Nimemwona siku nyingi na Martha. Namuuliza hivi, Martha, mbona tumeonana muda mrefu? Unasoma au umeshaanza kuwa lecturer hapa? Miaka 6. Ananiambia alianza certificate miaka mingapi? Diploma miaka 3. Sasa hivi degree miaka 3, hiyo 6. Alafu mtu kama huyo atatoka hapa, ataenda kanisa lake anakotoka. Alafu anafika anachukua karatasi anaandika kwenye maombi, jamani, kwenye zile siku 10 za maombi. Naye anaandika, jamani, atafuta mchumba. Anadumbukiza kwenye box, unatusumbua sisi wazee wa kanisa. Yaani umekaa miaka 6 hapa, miaka 6 unatafuta degree tu. Miaka 6. Uko chuo miaka 6. Yaani ukiingia kwenye discussion, wewe ndio mwenyekiti, ni mwenyekiti na katibu tu. Wa kwenda kuweka vizuri page, front page. Basi. Haiwezekani. Maisha ya ndoa, maisha ya kuelekea kwenye mahusiano ni very technical sana. Kila mahala ulipo unakaa kimkakati. Nawaambiaga vijana wangu siku zote. Yaani hakuna mahali ambapo sisi tulikaa tukasema sasa nimekomaa, tarehe 22 mwezi wa 7 nitaanza kuchumbia. Hakunaga hiyo. Yaani kuna huko kwenye basi unapata mchumba, unatongoza kwenye basi. Huko Federation mtu anaimba hapa vizuri, mkwaya ya Mufti yuko net event anaimba, wewe uangalie hata huo muziki, huo wimbo unahusu ujumbe gani? Wewe umependa mdomo. Mwenzako hana habari. Sinaeleweka vizuri. Maana hakuna mazingira rasmi ya kuchumbiana, hayapo. Kuna watu wanapenda, mtu analia yuko amefiwa na baba yake, analia wewe kilio cha wewe unampenda mtu yuko msibani. Na wanafunga ndoa. Huwa tunasikia visa vingi sana. Maana yake ni nini? Kila mahala ulipo, kama ni kijana wa kiume kaa kimkakati. Kuna mtu akuangalia wewe tu kama group member wake wa discussion, anakuangalia kama mume ujae. Maana yake hata unapoongea ongea kama mume wa mtu. Yes. Uko kwenye safari, wewe unafikiri wewe ni msafiri, uko kwenye Achimwene. Kuna mtu akuangalia kama msafiri wa Achimwene. Anakuangalia wewe kama mume wa mtu, kama mke wa mtu. Kaa kama mke wa mtu. Unapojibu mtu yeyote kwenye basi, watu hawakuangalii tu wewe kama msafiri, wanakuangalia kama binti ambaye kijana wake anaweza akaoa, kijana wake binti yake anaweza akaolewa naye. Lakini Kuna wakati unaweza uchumba umefikia mahala pazuri kabisa, alafu ukaposti picha, chumba wangu naye muone huyu. Neno lako lililosema kwenye basi, neno hili tu inasema wewe unakaweza hapo. Siku moja nilikuwa kwenye basi, kalinijibu ovyo, ndoa imekufa. Si naeleweka vizuri? Kwa hiyo kila mahala ulipo, iwe kwenye discussion, usibehave tu kama ni group member unaongea tu hapa sijui nini nini, sijui survey, sijui nini nini, hapa ni tano. Umetoka hapo umemaliza. Haiwezekani. Watu hawakuangalii hivyo. Kuna wakati mtu anaweza akapiga nani, mtu fulani amenifuata ila anataka kunioa. Sema we anakuoa huyo. Mambo anayoongeaga discussion, akili yake ya discussion ni ya ovyo, umeachwa. Kwa sababu hatuchumbii kwa tarehe, hakuna. Yaani hata mwenyewe nilioa hata sielewi nilioaje. Nilikutana naye wapi? Lakini ghafla tu nikasema ni huyu. Si umeelewa vizuri? Huyu hapo. Lakini mtu anataka eti kakifikia kenyewe kanataka kuolewa ndio kanaanza. Yaani ukianza kuolewa, yaani wewe wakati unaanza kufikiri unataka kuoa, walishakufanyia analysis siku nyingi, wamekuona ufai. Unapojitengeneza tu nataka kuolewa, wanasema wewe ni mnafiki, unapretend. Lakini ulipaswa kuishi kama mke wa mtu anayekuja siku kwa siku. Unapaswa kuishi kama mume wa mtu anayekuja siku kwa siku. Sasa kuna kimtu hapa kimesema kimetuma na kijiji. Sema mimi sitayumba yumba. Tanyoosha, mimi nimekuja kusoma tu. Acha hayo mambo blasa. Yaani hata akiitwa tu kaka habari, kanaichuja ile kaka habari. Sio nisalimie unalegeza sauti siku nyingine usirudie. Wewe vipi? Yaani unatafuta nini? Ya nini? Hapana. Yaani hakuna tarehe maalum, haipo. Yaani huwezi kuja tu hapo umesoma. Eti wewe mtu mzima, wewe nyewe mjiangalie, nyewe watu wazima. Kwamba wewe bado hapo unataka kwamba kuna mwili mwingine wa kuanza sasa nimekuwa nianze kuchumbia. Yaani kuna mtu hapa anakuassess ni mume ni mke, umeshafika umri huo. Kwa hiyo katika mazingira yote nimekuwa nagombana vijana kila wakati. Mtu anaenda kwenye makambi. Kako busy na notes, kana notebook hii ni ndogo. Unaona mimi nimekadogo tu hapa. Mtu ana notebook daftari kwa ya 4. Wewe kwa ya 4 hujaolewa unatafuta kwa ya 4 ya nini? Makambi ya kisha anaanza kumchumba, anatafuta mchumba. Makambi yote ulikuwa uone. Lakini kwa sababu gani? Anafikiri kwenye makambi ya wachumbii umekuja tu kwa neno. Acha maneno wewe binti. Umekuja kwa neno wapi? Kuna mtu umekuja kwa neno, kuna mtu anaangalia mke. Behave kama mke. Kila sehemu. Uwe darasani, uwe shuleni, unasafiri mahali popote. Behave kama mke, kwa sababu watu wanachagua kila siku. Alafu katika akili ya kawaida, wewe ni mwindaji. Yaani utoke kwenye msitu wa wanyama wengi, digidigi anapita, swala wamo, kuna nyati. Uache kuinda hapo, uende kwenye msitu wa kijiji ambako anakaa kama ni swala ni mmoja tu aliyekoseaga njia. Alafu unawinda huyo huyo. Wewe utampata. Maana yake ni nini? Hapa ni kama msitu. Wake wapo wengi hapa. Wanaume wako wengi hapa. Alafu ni mtu anasema mimi nitaenda kuchumbia kijijini. Wewe ukienda kijijini na degree peke yako kijijini, umwanze kunyang'anyana na boda boda. Inawezekanaje? Yaani hapa ndio watu wako. Kwanza hapo una miaka 3 ya kumwangalia binti ambaye anaweza kuwa mke wako vizuri na unaweza kumtengeneza, tengeneza baadaye. Mke mwema au mume mwema anatengenezwa. Yaani hakuna mahali eti mtu anaomba na vigezo 100. Nataka awe mtu wa kiroho vizuri. Aha. Sasa niliambiwa mpaka na nusu lakini au ndio niishie hapo kwenye muda. Ada sawa. Asante. Wamenipotezea pointi. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba hapa ndio ambapo unaweza ukakaa muda, kwa sababu pia lazima mtambuane tabia, si ndio? Unapokuwa hapo utamwangalia mtu anapotembea, utamwangalia anapojibu wenzake discussion, utamwangalia anapo behave kwenye darasa, utamwangalia anavyojibu walimu na Zake. Huo muda unao hapa wa kumjua kabisa huyu anafaa. Na kama na makasoro kasoro, una muda wa kumrekebisha miaka mingapi? 3 mpaka 4. Kuna watu wanasoma miaka 4 hapa. Kuna mtu anataka vigezo 10, anasema awe mcha Mungu, lakini aliyechangamka changamka kidogo. Sasa mcha Mungu aliyechangamka changamka kidogo, mbona mimi vitu vile haviendani? Na ukikosa kigezo tu kimoja umeachwa. Sasa kama unataka hivyo vigezo, ndio wakati wa kuumba. Ni lazima uwekeze, yaani huwezi ukavuna mahali ambapo hujapanda, lazima upande. Sisi kama wazazi huwa tutengenezi mke au mume wa specific wa Zefa. Mimi nitalea binti yangu kuwa na tabia za mwanamke wa yeyote. Yaani mimi siwezi nikawaza kwamba Zefa anapenda mwanamke anayepika ugali. Mimi nitawaza hivyo. Ila tu nitamtengeneza kwamba kuna kupikia mume, si ndio eh? Sasa kama kuna vigezo vyako specific hawezi kuviota. Ni lazima umwambie. Unamwambia wapi? Ndio muda ambao mnaingiliana hapa. Mnaambizana, mnarekebishana, mnaelewana. Lakini wewe uko huku nyuma unabaki tu naomba nataka mwenye vigezo. Nani akutengeneze vigezo kama sio wewe? Mimi sijivuni na siwezi kusema kwamba nimekuwa na mahusiano na mke wangu tu huyo. Nilipita pita hapa na pale. Nilikuwa naangalia. Yes, wanasema kama una inspire vijana usiwaambie uongo. Yaani siwezi nikamwambia mimi nilichumbia, nikaa naenda kuongea na mke wangu na ni mchumba wangu kanisani na shemasi amekaa na kigoda hapo. Eti ndio njia ya Bwana. Mimi sikuvifanya. Ndio nije nikudanganya. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima nikwambie ukweli. Lakini kusema kweli ambacho yani kwenye maisha ofa kitu ambacho huyu mtu anakumbuka. Kwa mfano na wewe unajua kabisa binti anagombana nyumbani anachelewa kurudi. Naona mng'ang'aniza tena arudi au anachelewa nyumbani, hapana. Hajawahi, sio mtu wa kurudi kanisani, unapenda mtu wa kurudi kanisani. Mtengeneze mazingira awe mtu wa kwenda wapi? Kanisani. Hata unapotoka acha mtu mwema kwa mume wa mwingine au acha mke bora wa mwingine. Sasa kuna mtu hapa lenyewe linataka ngono tu. Binti awe chakula kule lenyewe alijali. Tena linasema kabisa huyu sio, napita tu. Alafu mwisho wa siku anasema hakuwa na sifa za kuoa. Alikuwa na sifa za kuoa kivipi? Mungekamilishana nini kwa nini mungefikia hatua ya kuoana? Kwa sababu hakuna mtu aliye specific, yani aliye sawa sawa. Lazima kila mtu ana mapungufu yake. Tunakamilishana. Huwa naumia sana kuona vijana wanaachana kwa sababu za kijinga tu. Alafu unakuta umezoeana na unakuta mtu umepita, tunajua vijana unapiga tai hapa msabato kamepiga tai hapo utafikia kagaragazi wa mabinti. Ukiona sasa kamepiga tai kanaimba usinipite, lakini kashenzi. Kashenzi sana. Sasa kanafanya hayo yote alafu unaacha, unasema huyu hafai. Umefanya yote hayo unamwachia nani sasa huyo mshenzi? Ni kukamilishana nyie kwa wenyewe, kwa wenyewe, kwa wenyewe. Hata kama umeanguka dhambini, muombe kwa Mungu toba, alafu mkamilishane, mufikie ndoa. Nyie ndio mnafahamiana vizuri. Na niwaambie hakuna mke mwingine unayemtarajia ila huyo huyo uliye naye ambaye unadhani sio mke wa kufaa, huyo huyo ndio yeye anafaa. Kama unataka jichanganye uende kwa mtu mwingine, utaanza kusema amina, nilichanganyikiwa, ningejua wewe ulikuwa unanifaa. Ila kwa sababu gani? Uliangalia kitu kidogo sana ukaona mtu hafai, ukamwacha, ukaacha kwa ajili ya watu wengine. Ni lazima tukamilishane sisi, tuambizane tunavyovihitaji na tusivyovihitaji ili tuweze kufaa. Si nimeeleweka hapo vizuri? Kwa hiyo ndivyo ambavyo mahusiano yanajengwa katika namna njema sana. Sawa. Bado dakika 7, natamani si wakwazi. Jamani, ninapozungumza mahusiano na vijana ni nyumbani. Kwa hiyo nitazungumza kidogo. Sasa natamani leo tuzungumze vitu vichache tu kwa muda ambao utaruhusu. Kabla hujaoa au hujaolewa, ni mambo gani ya kuzingatia? Mambo gani ya kuzingatia? Ndoa leo inaelekea sio jambo la lazima sana, lakini ni la muhimu. Na alichosema Mungu ni muhimu, basi hicho ni cha lazima. Yaani Mungu anachosema ni cha muhimu, hicho ni cha lazima. Ndio maana Mwanzo 2:18 anasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kile alichosema Mungu si vyema, yaani Mungu amesema si vyema, alafu wewe vyema. Kuna vijana kabisa wanasema, mimi kwa mzee bado nipo.
Hilo anayesema mimi mzee kuoa bado nipo, ukisikiliza habari zake ana mashangazi watatu, ana mabinti anaharibu kanisani watatu, alafu anasema mimi kuoa bado sana. Sasa kama hutaki kuoa, kwa nini unafanya tendo la ndoa? Yaani haiwezekani. Mimi sinywi maziwa, ila unanunua ng'ombe, hutaki kununua, ila unakunywa maziwa. Haiwezekani. Na mimi nimekuwa nikiwaambia mabinti, kama kuna kitu ambacho kinasababisha ndoa msifikirie ndoa sana, ni kumpa mtu faida, yani kumpa mtu vitu vya ndoa wakati hayuko kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa sababu ili mtu aingie kwenye ndoa ni lazima kuwe na faida ya kwenye nini? Kwenye ndoa. Sasa wewe unashinda kule unafagia, unadeki mpaka kiuno kimepinda. Unapika, unapika, unachalaza mafuta mpaka ya ngamia. Alafu hujaolewa. Sasa ataoa atafute nini sasa? Kila kitu anapata. Ukimaliza unalala unanyanyua na miguu juu. Alafu atakuoa saa ngapi? Hawezi kukuoa kwa sababu kila kitu unakipata kwenye ndoa. Lakini ukimnyima hivyo ili hakuna mwanaume, mimi nawaambia hakuna mwanaume ambaye anakupenda akahitaji huduma nzuri ambayo anahitaji ukamnyima eti atakuacha. Huwa tunapiga tu mkwala. Wewe kama unataka kunipa mimi nakuacha. Hakuna ataenda. Hakuna mahali ataenda. Hiyo ni mbaya. Hamna pa kwenda. Hana. Lakini kwa wasiwasi wenu unasema labda ataniacha. Miguu unachanua miguu, unadeki, unafua mpaka nguo ambayo ameivaa jana unasema ilikuwa na jasho Juma nifue. Lini sasa? Haiwezi kuwa. Au kakicheko jamani, hata mjakisikia kakicheko jamani. Hakuna hata miongoni mwenu hata mmoja anapenda kile kicheko. Ubarikiwe dada. Kwa hiyo agizo hili hufanya ndoa kuwa ya lazima kwa mwanadamu, kwani ni njia pia kutii agizo jingine. Ukisoma Mwanzo 1:28 Mungu anasema akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni moja, mkaongezeke mbili, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo mambo matatu hayawezi kuja kama tujaingia kwenye ndoa. Utaangalia kwamba hakuna sababu yoyote ambayo inatufanya tusioe, yani haipo. Usitafute sababu za kibiolojia, sababu za kisayansi au za kiuchumi. Ndoa sio hivyo. Ndoa ni baraka za kuzaa, kuongezeka, mkaijaze nchi. Yaani hakuna namna unaweza kuvipata hivyo bila kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni lazima kabisa. Lakini changamoto sasa ya sasa hivi, vijana wengi wanatamani sherehe ya ndoa na sio ndoa yenyewe. Kwa sababu gani? Ndoa ni agano ambalo lazima pande mbili zikubaliane kurekebisha vipengele ili zinufaike. Yaani huwezi ukaingia kwenye ndoa una vipengele vyako vimenyooka. Mnaingia kwenye mkataba, unamwambia hiki hiki hapa, hichi kisiondolewe, hiki hiki kisiondolewe, haitafika. Kwenye ndoa tunakubaliana. Mimi ni mwongeaji, mimi by nature ni mwongeaji. Unaona vizuri eh? Mimi ni kama Kilikuu. Najua Kilikuu alivyotoka tu, yale ametoka tu tumboni akaanza maji, maji. Sasa Kilikuu mwingine ni mimi hapo. Mimi naongea. Sasa kuna wakati kama unahitaji mtu mwongeaji, mfano mimi mwezi kunitafuta, simeelewa vizuri. Kwa sababu tukiingia kwenye ndoa utaanza itakuwa ni kero kila siku. Na mahusiano mengi ya vijana yanakufa sio matatizo. Ila kulazimisha sio matatizo kwamba nini? Matatizo. Kuna kitu tunaita tabia au hulka ya mtu mwongeaji. Hicho kitu hata mngeombea, mkikesha mnaniombea hapa kitoki, kwa sababu ni Mungu mwenyewe alimuumba nacho. Sasa unaingia kwenye ndoa unasema mimi sitaki mwongeaji. Ulikuwa wapi kutafuta wasioongea? Kuna mtu anasema mimi sitaki watu wa kimya. Kuna watu waongeaji sasa ndio uende kwa hao. Ulikuwa wapi? Unaenda kwenye mtu mkimya unataka waongeaji. Unaanza kusema yani kwa kweli mimi wanaume wa kimya jamani. Yaani watu hawezi kuchangamka, hawezi kuchangamka kwa sababu yeye ni mkimya. Hiyo ni hulka. Mtaanza kuzungumza hayo, mnagombana, mnagombana kila siku, mpole, mkimya, sijui nani. Hayo sio matatizo, yatadumu mpaka mnakufa. Na mimi mwenyewe mke wangu huwa anasema tu mume wangu sasa punguza. Umeelewa? Ila hawezi kuniambia napenda watu wa kimya. Hawezi kuniambia kwa sababu tangu siku ya kwanza ananiona mimi naongea. Sijui naeleweka vizuri. Yes, kwa lazima mimi mtatoa changamoto zenu. Vijana wengi wanaachana, mimi natatua kesi za vijana wengi. Ukizungumza ni vitu ambavyo sio matatizo. Ni vitu vya kukaa mnakubaliana, na kama vimekushinda off you go. Kwa sababu sio mtu wako kabisa huyo.
Naeleweka vizuri? Sasa kwenye maisha ya ndoa kuna vitu ambavyo mimi nakuja navyo lazima nivipoteze. Kuna ambavyo mwanaume anakuja navyo lazima kupoteze kwenye uchumba. Mnazungumza kabisa bana, hiki hapana. Hiki nitaacha. Hiki itafanyaje nitaacha. Alafu natengeneza agano linalowahusu nyinyi wenyewe wangapi? Wawili. Kutoka kwenye vinavyokufavor wewe na vinavyofavor huyu mnaviacha. Mnatengeneza vitu vinavyofavor nyewe wote wangapi? Wawili. Lakini sasa bahati mbaya vijana wengi leo wanapenda ndoa, lakini mtu hataki kupunguza vipengele vyake ili kujenga agano. Hataki kupoteza chochote ama kuacha chochote kisa ndoa. Hivyo kuna agano ambalo limefungwa na watu wawili, lakini mtu anaendelea na kanuni na taratibu zake mwenyewe. Mtu hataki kupoteza. Anasema wewe ulinikuta hivi hivi na biashara zangu. Mwambie tumekuja kwenye tukio kwenye ndoa, biashara ni ya wawili. Wewe, hii ni mali yangu. Haiwezekani. Sema basi wewe unapunguza kidogo. Wewe kama unitaki niache. Hakuna ndoa ya hivyo. Ni lazima kuna kitu upoteze na huyu apoteze, alafu tengeneze kitu kimoja. Ndio maisha yanaenda. Lakini ukitaka wewe visimame vya kwako na yeye asimame vya kwake, jamani, hiyo ni agano kweli? Hata mnaosoma masuala ya sheria hivi, unaweza ukatunga sheria ambayo ina huyu ana vipengele vyake na wewe ana vipengele vyake. Ni mkataba aina gani huo? Haiwezekani. Mkataba ni kuacha vipengele, mnatengeneza vipengele vinavyowaunganisha wote pamoja. Kwa hiyo lazima kubali kupoteza vitu vichache kabisa kabisa. Sasa kabla ya kuoa au kuolewa, kuna mambo machache ya kufanya ili ubadilishe mtazamo wako ili agano liweze kufanyika. Jambo la kwanza, ndoa hairekebishi ulivyo, bali inakufunua jinsi ulivyo. Yaani kuna mtu huwa anataka apretend. Anasema nikiingia kwenye ndoa ndio utakuwa mwema. Hiyo haipo. Yaani ukiingia kwenye ndoa ndio uchawi wako unaonekana. Ila unaweza kupretend kabla hujaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Na hawa mabinti ni hatari. Unajua kuna wakati mimi naonaga watu sema naomba mcha Mungu. Hata unaoona wacha Mungu hawa wanavaa magauni marefu, wamenyoa hivi kabisa, ni wasabato halali. Meza ya Bwana wanakufa kwa unyenyekevu. Ingia nao kwenye ndoa. Yaani kama kuna mtu ni yani sisi Waadventista wa Sabato, wake wa Adventista wa Sabato, yaani akiingia akishasoma tu ile fungu alichokiunganisha Mungu asikitenganishe mpaka kifo kitakapotenganisha, naye ndio siku hiyo hiyo masikio yanapanda. Siku hiyo hiyo tu. Siku hiyo hiyo. Kwa sababu anajua sasa hivi nimefika. Yaani kila ambacho alikuwa akuonyeshi, anakuonyesha rangi yake halisi. Kwa hiyo kwenye ndoa hauwezi kuwa mwema kwenye ndoa. Kwenye ndoa inakupa uchafu wako. Na ndio maana tunatamani mtu unapooana uwe real. Yaani uwe halisi, usipretend. Kama ni mwongeaji ongea sana ili wakupunguze. Nieleweka vizuri? Kama wewe ni mtu unapenda marafiki, usione ukampata mtumishi ambaye kwa marafiki anaona kama ni mtu anapoteza muda, ukapretend eti sitaki marafiki. Kuwa na marafiki hata zaidi ili ajue, akwambie hapana, hii tabia sitaki. Sio unapokuja kwenye ndoa ndio unaanza kuzurura kwa Juma, unaenda kwa Mama Amina, kwa Mama Asha. Lakini ungeonesha hicho tangu mwanzo, mungerekebishana kwambia hichi hapana. Na kama ukiwezi usingefungamanishwa na hicho, ungechagua anayependa kutoka. Kuna kama mtu kanapenda out kweli kweli hapa. Mpaka birthday za paka nyumbani kwake kanataka kaende. Alafu akipata mtumishi mkuu wa nani, mwenyekiti wa union kama huyu, kanasema huyu ataniacha, akiniona napenda out, kanajifanya kainjilisti. Kakiingia kwenye ndoa ndo kanaanza kudai tupo tu hapa kila siku neno. Twende hata mgwasi. Mgwasi kesho tena njia imefunguliwa. Edeni. Mnaanza kugombana. Lakini kama ulifunua mapema kwamba ni mtu outing, angejua kabala si ana uwezo wa kwenda outing kila siku. Mungeshauriana na mke wangu, hapana. Tunapoingia kwenye ndoa mpenzi wangu, hapana. Tunatamani tufanye 1 2 3, tufanye 1 2 3. Out tunaweza tukawa tunaenda, lakini sio mara kwa mara. Kwa hivyo unakubali naweza nikaenda au nisiende. Au nisiende. Kwa hiyo ndoa hairekebishi ulivyo, bali inakufunua jinsi ulivyo kiuhalisia. Jambo la pili, harusi ni sherehe, bali ndoa ni kujitoa kila siku. Harusi huandaliwa na watu wengi na huenda wewe usitoe chochote kabisa, lakini ikafana. Lakini ubora wa ndoa, uzuri wa ndoa, furaha ya ndoa ni matokeo ya kujitoa kila siku. Kama unahitaji kuwa na furaha kwenye ndoa, ni lazima mwekeze. Hakuna namna nyingine yoyote.
Na mimi wanawaambia vijana, oh, mabinti siku hizi wanapenda hela, sasa wapende nini? Yaani ukiangalia wewe mwenyewe hata ukifumba macho, kitu chochote kinacholeta furaha ndugu yangu, hata lesoni ni hela. Kama wewe ni wa kiroho. Au lesoni na shule mbinguni. Tena wanapandisha, ilikuwa 2500, sasa hivi 3500, 4000. Haya basi wewe tunasema ni wa kiroho. Si ndio mambo ya kiroho ndio yanakupa furaha? Kuna lesoni ya bure. Biblia inagawiwa. Mama Ellen G. White inagawiwa. Roho ya unabii. Tena na masuala ya afya. Mimi ni wa afya, masuala ya afya ndio kitabu kinauza 150,000. Kwa hiyo hakuna namna wewe ukawa na furaha bila hela kuhusika. Kama tu mtu wetu wa kwanza Isaka anaenda kutafutiwa mke, alipeleka dhahabu. Wewe ni nani mtumishi wako peleke matango nani matango? Au nani mbaazi? Haiwezekani. Yaani ili upate furaha lazima hela itumike. Hataki itumike mpaka mkufuru Mungu, lakini lazima utapeleka zawadi. Wewe unasema tu maneno nakupenda sana. Wewe ni wa kwangu. Hata kaua. Alafu na jamaa kule, huyo mtu wanawake mimi mwenyewe mke wangu leo sio kwamba atongozwe, anatongozwa. Kama anaenda ni yeye, ila mimi namkuta nyumbani. Sina neno vizuri. Kwamba eti akiolewa ndio atongozwe. Yaani haiwezekani akikubali wewe binti amejitoa. Sio kwamba anabimbishwa. Tena wewe unampeleka tu lesoni, kule apewi lesoni. Anapewa hela mpaka anarudisha, muda mwingine anakataa. Mimi na mwenyekiti wangu wa union jamani, nitampoteza. Alafu akikosa kaneno tu kadogo, unawaka na macho unatoa. Unajua leo yapitia. Au ukimwona tu anaongea na fulani labda ameanza kumkubali kubali, eti wewe unajitoa. Naona wewe hujatulia, sijaoneshwa na Bwana. Acha ujinga. Umeonyeshwa na Bwana yupo. Jamani mbarikiwe sana. Sitaki nimalize muda wenu vibaya. Jamani mbarikiwe sana. Najua tutapata nafasi muda mwingine wa kuzungumza, lakini jambo langu ni moja kwamba mahusiano ambayo mnadhani hayaendi popote ya uisheni. Huyo mtu uliye naye hapa miaka 3, huyo ndio mke bora, ndio mume bora. Jitengenezeni. Kama kuna mahusiano ambayo mnayo mpaka yamemkufuru Mungu, muombeni Mungu awasamehe, yarekebisheni. Hayo hayo, yani hayo hayo. Hayo hayo, hata kama mmeshacheza sana mpaka mnaning'inia kwenye ukuta. Hao hao mnaweza mkaa mume bora na mke bora. Sina eleweka vizuri. Jamani, Bwana awabariki sana.